Mheshimiwa Spika, naomba kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Naomba kujua wale maafisa elimu pale Moshi vijijini waliokuwa wanatesa walimu, wanasumbua walimu, wanawahangaisha wakati wanapofika pale kudai haki zao. Hao maafisa wamesema wamechukua hatua za kinidhamu. Ni akina nani waliochukuliwa hizo hatua za kinidhamu na adhabu yao waliopewa ni ipi, ili turidhike kweli hawa watu wanaowatesa walimu, wanaosumbua walimu siku zote huadhibiwa. Pili, hapa bunge tumekuwa tunaomba hiki chombo kimoja cha kuratibu shughuli za walimu, matatizo ya walimu. Naomba kujua zimefikia wapi na kitaanza lini.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Dr. Lyatonga Mrema kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba iko hatua mbalimbali za kinidhamu zimechukuliwa dhidi ya maafisa elimu ambao pia wamekuwa wakileta usumbufu na kutotoa huduma sahihi kwa walimu wetu, na kwa kuwa ametaka idadi ya maafisa elimu kwa majina lakini pia na adhabu zao, Mheshimiwa Spika, naomba uridhie baadaye nikuletee ili uweze kumfikishia Mheshimiwa mbunge aweze kuona hatua kadhaa ambazo tumezifanya kwa marekebisho. Na hatua hii tumezifanya nchi nzima kwa wale ambao walikuwa hawatoi huduma vizuri kwa walimu, na tumeendelea kusisitiza kwa maafisa elimu kutoa huduma hii vizuri kwa walimu. Lakini pia chombo hiki kinaanza lini? Chombo hiki kwa utaratibu kimeshaanza Julai 1. Sasa hivi kinakamilisha zile hatua mbalimbali za kisheria chini ya Tume ya Utumishi ili itakapokamilika sheria zake na kanuni na taratibu za namna chombo kitakapofanya kazi, mara moja kitaanza kufanya kazi hiyo. Lakini tayari hatua hiyo imefikiwa.